Sasa Mayele ukimtizama nawe ni striker, kumbe ma striker wenzako ukimtizama Mayele speed, ubora na mbio za kiatu.
Ndio maana nasema ile touch yake tu na mikimbio tu ana balaa yule bwana. Lakini huko kukamiana tu. Wanamkamia sana, wanamkamia sana. Lakini
Mungu hamna anayependa.
mimi nilikuwa na tabia moja. Albushiri anakwambia kama beki anajifanya jeuri sana, mpige mashuti matatu.
Moto mwakie.
Yaani nakwenda nageuza mpira, si yuko mbele, nampiga shuti, nampa alama la mgongo, nampa la pili, la tatu nafanya kama unapiga, anageuka mwenyewe anaweka kiuno, unapita.
Kunyavu.
Yaani lazima mwenyewe ataku sio ila geuka wewe yule.
Kweli.
Yaani tulifundishwa wadogo sana. Unajua techniques za mpira. Yaani sasa si anajifanya beki anataka sisi kule Zanzibar kipindi hicho mabeki wanavua suruali wanakupishike.
Na mabeki wa Zanzibar.
Unaona eh? Kama vile alivyokuwa anafanya kina Nyoso.
Mabeki anakuvua mpaka suruali.
Anakukera. Anakuvua bukta. Yaani si ushaona anakukera, si utahamaki ukimpiga je?
Anakutoa kwenye mchezo. Kadi nyekundu.
Red. Sasa Bushiri ananiambia ukitolewa na mjole beki. Ukitolewa kwa red card ndo timu basi.
Nakufukuza.
Lakini dawa yake hii, fanya hivi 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 hivi.
Kweli.
Basi ikawa mimi nakaa naye yule bwana. Anafanya mambo yake sawa. Lakini sasa nikija nikampata mpira sasa nikampa gap hivi. Nikimpa kitu cha uso. Na nilikuwa na nguvu za miguu, alikuwa anaita Mzee Meko. Piga shuti ilikuwa hatari.
Kwa mzee?
Mzee Meko. Yaani nilivyokuwa mdogo nilikuwa naitwa Mzee Meko. Kwa hiyo gazeti la Sahani kulikuwa kuna mzee alikuwa anapiga mashuti sana.
Mzee
Yaani nilikuwa naitwa hivyo.
Bushi Star Bon Town.
Sasa ndo mpaka ile improvement ndo nikaitwa Edibily, nikasogea mpaka nikaitwa. Akanambia nataka uwe John Barnes, Edibily ana miguu kama yako.
Wakati huo Eddie Billy Jonathan Lunyamila.
Anacheza Malindi. Anacheza Malindi kule.
Mzee una vitu vingi. Vitu vingi sana, una vitu vingi sana. Kwa hiyo kumbe Mayele anachotakiwa kufanya ni kwamba na yeye angalie namna ya kuendelea kuwa bora.
Yaani kwa sababu si wanamkamia. Sio wanamkamia. Basi kama alivyofanya Arabuni kule. Wamemkamia yeye katoa pasi ya goli kafunga. Sasa mimi nilikuwa na uwezo wangu, nilikuwa nina nguvu. Mimi hata unikamie nikiona labda wewe unanizidi sana, sawa, lakini nitakufanyia na mimi jambo langu. Nitazama, nitakaa na wewe mbali nikichukua pasi na nikichukua tu. Nikipiga nisikukosi. Nakupa mashuti mawili, matatu, manne ya tumbo la wapi. Basi itatoka kona, itatoka goal kick. Lakini nikikupata la tatu, sasa nikifika karibu golini kwako, nikiwa nakuja ninafanya kama napiga. Ukinipa mgongo tu na kwenda kukufunga.
Mayele. Kilaini kabisa.
Na kufunga.
Sasa kwa nini uliacha soka? Makini swali.
No, sigoti hili.
Ai bwana,
Ligament zilikatika.
ilikuwaje?
Ah, usione lolote natosha. Ligament zilikatika huku.
Mpira huo huo au ajali nyingine?
Mpira ni mpira, ni mpira. Ah, nikasema basi tena nikaanza.
Mwana nani walikuparamia hivyo?
Yaani ligament zinatoka goti likienda hivi. Kwa hiyo nilikaa mwezi sijafanya mazoezi, alafu tunaingia sasa nataka kuchukua timu nyingine sasa. Inaitwa Black Fight, yani na daraja la kwanza sasa. Nataka kupanda juu.
Oh my God.
Tunafanya tuna testiwa pale. Mimi mazoezi sijafanya mwezi, eti naenda kufanya mazoezi rehearsal moja kwa moja.
Do ukaipata
Nikaingia naenda kumharass kipa kitu kia. Nikasikia kia.
wewe mwenyewe.
Mwenyewe nikasema hapa haya, shughuli sina.
Tosha. Kuja nikae chini mambo yaishe.
Nikakaa nje. Ah, yule kaumia mwenyewe, yani sikuguswa, nilikuwa kwa kipa tu kumharasi. Mimi nilikuwa naweza kumnyang'anya mpaka kipa mpira.
Kwa kufiti vibaya mno.
Yaani nakufukuza, wewe unacheza mpira na kunyang'anya. Mimi silikuwa beki kwa sababu.
Kwa tayari unanganga.
Kwa hiyo najua ile kukunyang'anya. Niko na kunyang'anya. Yeah.
Bwana, hii kubwa kwamba usichokijua Mzee Yusufu alikuwa namba 9 ya ukweli.
Yule Cannavaro.
Harubu huyu.
Yule Cannavaro yule anaitwa Nadir Harub.
Harubu.
Sasa wakati anacheza mpira, mimi nacheza mpira, yeye anabeba viatu. Alikuwa goalkeeper wangu mdogo. Timu yangu ndogo ndogo hivi alikuwa ndo goalkeeper wangu. Mimi nilikuwa na kitimu changu mwenyewe cha mtaani kwetu. Sasa si yule pale, mimi ndo maana ananiamkia mpaka leo ananiamkia.
Mzee sasa singekuwa unaniua. Ningekuwa naenda muuliza unajua.
Yule baba yake Rifat Saidi ndo sisi wachezaji wake.
Rifat Saidi.
Rifat yule. Sisi tukutwa tunashinda kwake, akija tu ni kwenda kula kutanua tu. Sasa kile kitoto kile ni kidogo, mtoto yule ni mtoto wa dada yake Rifat Saidi.
Kwa kumbe yule mtu wa boli tangu mdogo.
Anadaka yule alikuwa. Mimi kuja kushangaa
Mrefu unajua kwa level beki.
kawa beki. Alikuwa anadaka yule Nadir. Anadaka tena, alikuwa watoto tulikuwa tunamuita Rifat Saidi mdogo. Lakini nashangaa kaja.
Eti nashangaa. Kwa yule alikuwa anabeba viatu.
Nilikuwa nimehama kule. Sasa nakwambia sasa sisi ndio wakubwa tunawachukua kwa timu yetu. Ni mdogo, ni mdogo. Mpaka leo ananiamkia ameshika.
Kabisa.
Mpaka leo hajanivunjia heshima maskini.
Sema na nidhamu sana Harubu SA.
Yaani Yuko Mbagala. Ambia mimi nakaa huko kaka, mbona uji? Naambia nitakuja. Yeah.
EF. Maana tumeongea yote, mzizi wa neno ndo uko hapa. Watani zenu wa jadi wameshangilia sana majuzi kuona Yanga anapoteza mchezo wa kwanza baada ya misimu takribani miwili na nusu hadi mitatu. Yanga hakuwa amepoteza mchezo wote kwenye mashindano yote ya ndani, michezo 49. Unbeaten ikafia EF pale. Kwanza nataka niambie ni rekodi mlioweka michezo 49, lakini pressure kuihandle ilikuwa kila hizo unbeaten mlikuwa kuziendea ni kwa zinawapa changamoto gani nyinyi watu wa ndani wa Yanga?
Mimi kwanza nilikuwa natamani tusizungumzie unbeaten. Nilikuwa natamani sana tusizungumzie, nilikuwa nangoja tungefika 50 tukaanza kuzungumza. Kwa sababu wameanza mapema. Sasa ndo kama vile unasema Waswahili, kama una mtoto mzuri ndani mwako mfungie kwanza. Kama ashakuwa mwari mfungie, huo unampa darasa la maisha. Ukimtoa nje, jicho la husda litawaona. Jicho la husda linaweza katokea kitu kimoja, akapata hata mapele, akaona madamu ana sura nzuri, akatoka vijipu, vichunusi. Ndio kilichowapata Yanga, husda tu ile
Kwa hiyo Yanga ile ni husda.
husda. Kwa sababu gani? Wamechoka. Yaani husda imeingia na yale macho hawa kwa nini? Unajua jicho linapasua jiwe, jicho baya linapasua jiwe.
Kwa hiyo binadamu akikutazama mara akinuia tu changamoto.
Akikutazama vibaya shehe unapasuka, unapasuka mguu bwana.
Kwa hiyo inaonekana watu wengi kwa wananuia.
Yaani ndio na hasa hao Simba Bakolo hao.
Kwa hiyo ilikuwa wachoma ubani sana, yani ifike ifike.
Hao ndio walikuwa wanaumia sana. Kuchoma ubani hausaidii, wangeshinda timu ya Nigeria ingeingia kwa World Cup. Hizi ni asili tu zetu na nini tunaziheshimu, lakini hazina asilimia nyingi.
Lakini sio kwamba zinaathiri
Mpira science sasa hivi.
kabisa.
Yale unaweza kaongeza tu ile kwamba watu wasiwe na mashaka, maana yake tumemaliza.
Wajiamini nini, lakini
Mimi na niko skuli nilikuwa ni captain wa timu yetu darasa, yani skuli kwetu.
kwa shule tu, shule tayari umeshakuwa wewe nahodha wa timu yenu.
Yeah, ndio kwanza skuli ndio ndogo shamba huko kijijini kwetu. Tumetoka tunacheza timu moja inaitwa Chuoni skuli. Au watu wanajulikana maana tunavyowaogopa. Wale wachawi wachawi. Basi akaja mwalimu mmoja wa madrasa akatutengenezea majani pale kwenye masufuria sijui nini, tukaingia ndo mle tukawa tunaogelea, tukaenda tukawapiga moja wale jamaa.
Jamani. Kwa mkajua mzee kafanya kazi.
Kumbe vile anasema mimi nimeambiwa na walimu wenu kwa sababu wanasema mnaogopa. Mimi sijui. Kwa hiyo mimi nikachukua majani nikawekeni.
Muamini.
Kwa hiyo sisi tumeondoka tuko vita tupigie. Kumbe hamna chochote.
Kumbe mambo ujasiri tu.
Kwa hiyo kuna mambo wenyewe wanajua wenyewe wanavyofanya, lakini mengine inakuwa ujasiri tu, kupewa ujasiri basi, lakini hayana asilimia nyingi. Yapo. Unaweza ukakuta mtu akafanya uhuni, goli likapiga linaingia nena, unasungia lile goli limekaa upande.
Lakini
Yaani hizo ni, lakini huwezi kupata mara 100, utapata mara moja.
piga nje kabisa.
Kwa hiyo si vitu vya kuviendekeza, vipo. Kila mtu anajua anavyovitumia, lakini si vitu vya kuvima vya kukutia pressure.
Yaani wache mambo yako mengine yote. Kwa sasa
Na hasa kwenye mpira, maana timu ukija unacheza na timu ambayo inajua. Sawa? Inajua. Hata wewe utairogea wapi? Wanakupiga 8, pengine tutapunguza tu zile goli.
mtihani. Kwa sasa ile baada ya unbeaten unaona kama Yanga atatetereka au atarudi kwenye mstari wa kawaida, au unaona kama yani pressure gani ambayo unaona sasa imeondoka? Unaiona Yanga mechi ya kesho kutwa akirudi kwenye ubora wake ule wa kawaida baada ya kupoteza uchovu?
Uzuri wa Yanga ina wachezaji ambao wamekomaa kiakili, wako vizuri, wanajua nini wanafanya. Yaani hii inaonekana kama tulifungwa bao moja na Simba, sasa hichi kipindi cha pili tunaenda kurudisha magoli. Itakuwa ni yani ni kwamba tumeshafungwa kipindi cha kwanza, tuingie cha pili tukarudisha magoli na tukaongeze. Yaani sidhani kama watatoka bado watakuwa na wasiwasi tumefungwa tumefungwa. Kwa sababu tunacheza na nani? Inaweza matokeo mabaya siku nyingine hufuatana, si unajua unaweza ukapigwa au ukapigwa tena au ukadraw au bado ukapigwa, yakawa tena hapa mambo yakawa shaka la bakhala. Lakini kwa Yanga hii na makocha wazoefu walio pale, wataalamu, kama watakuwa akili zao zimekaa vizuri, wametulizwa, hakuna shida. Jumapili tutakutana uwanjani.
Pili, Yanga kuna nyimbo bilioni 1.
Tutakutana uwanjani.
Yaani nyinyi wasanii wa muziki, Yanga mmegeuza kama sasa sehemu ya kupigia. Yaani wasanii wote kiki wanaipata kwa Yanga sasa hivi. Mafanikio yake mengi nini. Tumeona wasanii vijana wengi wametoa nyimbo, na sasa ni Mzee Yusufu na Yanga yako.
Ya mimi nimetoa nyimbo na ipo na sijashughulika nayo.
Nimeona
Nimeacha tu. Na mimi sijawaendea Yanga nipeni hela wala nipeni pesa ya video.
mahaba yako.
Nimefanya mwenyewe tu.
Mahaba.
Na wala sina pressure kwamba lazima Yanga muitumie.
Mbona inatumika na hiyo kubwa inaenda sana.
Sijui kama inaenda ndo vizuri, kwa sababu nataka kufanyia video hapa katikati.
Kweli.
Lakini sijawafuata bwana, nataka sijui mnipe show au sijui mimi hata kwenye show za Yanga yani ndio kwa sababu niliitwa ndio nikaenda. Lakini kama sasa hivi kitokezea pia na mara nyingi nakosekana. Naambia bwana, mimi nyinyi waiteni tu vijana huko, mimi nataka nikija mpirani nitazame mpira nifurahi, kwa sababu sijawahi kuja mpirani hata siku moja na kuja tena nahangaika na vitu vingine. Yeah.
Lakini nimeona uzuri kwamba nyimbo, yani hii fashion ya kuwa na nyimbo za Yanga zinaenda sana. Sioni vilabu vingine vikifanya hii kitu, lakini kwa watu wa Yanga wanapokea vizuri sana.
Yeah, kwa sababu ndio ile nilomwambia Azam hii sasa.
Timu ya watu.
Timu ile inatakiwa iende kwa watu tu. Aigaie tu watu.
Ama mwingine utayaona.
Haya mambo mengine utakuja kushangaa. Sababu kwa hiyo nyimbo wale kama hivyo atapata faida zake ndio kama hizo. Timu itakuwa inajulikana, timu inaweza ikafanya haya na haya na haya. Timu ikitokea hiki kitakuwa chepesi mara moja. Yeah, itakuwa wepesi. Ndio maana watu wanahangaika sana wa Yanga, viongozi wanataka tujisajili kidigitali kama mshabiki ama mwanachama. Yeah, huu ushabiki unasajiliwa. Na si tatizo tumezoea bure. Ndio maana hata kwenye sanaa kuna miaka mitatu, minne, mitano muziki ulishuka sana kwa sababu ya bure bure.
Kabisa.
Wenye baa wanatengeneza mtu aje kuingia bure na watu wakazoea bure, hawataki kulipa kiingilio. Lakini mimi nashukuru wangu wanalipa.
Nimeona. Moja kwa show yako Mbagala moja ilikuwa mtihani.
Sasa hivi sasa ile bure imesababisha kutugawa sasa. Kuna huyu anaweza kumlipa ikaingiza hela na huyu hawezi. Kwa hiyo imetugawa. Imetuweka sasa, imetuweka vizuri. Msanii huyu anaweza kuingiza pesa, huyu ataka mimi nitampa bure na mambo kama hayo. Ndio maana mimi sifanyi show nyingi kwa sababu ukitaka show, bwana nataka uje hapa sijui bwana na milioni. Naambia sasa hii milioni ukinipa mimi nikitoka nyumbani Chanika tu mpaka nikifika mjini imeshaisha.
Kweli mafuta.
Nitafanya nini? Itanisaidia nini hiyo? Maana yake utakaka mimi na bure. Mambo hainihusu. Wewe weka milioni 5 pale.
Uone balaa.
Wanamuziki wangu mimi hawezi kuja hapa kwa wewe bure wapi? Tena waambie hivi bwana, ingia kwa 5,000 hapa, bia zako ziko hapa au sijui soda ziko hapa, utajua wewe. Lakini mimi nilipe hivyo. Mwanzo huko mwanzo tumeanza, nimefanya nyingi tu, lakini sasa hivi naambia hapana. Mimi sifanyagi show tena kwa kiwango kile, kishaisha sasa. Sasa hivi tena niko sehemu nyingine, niko kwenye bahari kubwa.
Na wewe kabisa.
Sasa tena wewe tena kunifikiria tena bado. Ndio basi unakuta wamejibana, wametulia. Naambia mimi nafanya show official.
Kabisa.
Naweza kuja kufanya kwako bure, lakini nikiona kuna benefits. Lakini hakuna faida, endelea tuna shughuli yako.
Wala mna shida.
Hakuna shida, mimi bora nikatazame Yanga tu.
Acha wewe.
Mimi natazama mechi moja tu, Yanga tu.
Uhangaiki tena. Utaki kitabu. Nilikuwa na
Mimi sijui nikaangalia sijui nani anacheza kidogo, huwa naangalia Azam.
utaki. Kidogo.
Azam akicheza ile saa moja naangalia.
Kwa nyumbani na familia kidogo na
Natazama naangalia sana, naambia ni Azam. Na watoto wanajua Azam, baba leo Azam anacheza. Yeah, kuna boli kwa sababu linatembea mle kidogo. Kwa hiyo nataka kutazama hasara tukicheza nao, manake wakicheza na Yanga najua ni yani nikiona list tu imepangwa naiona hii tunapambana nao. Lakini nikijua list hapa watatusumbua leo hawa. Yeah.
shida.
Yaani ile mimi nilivyoona list ya kipindi kile zile nikasema wanaweza kutufunga hao. Na ndio ilikuwa hivyo, tulikuwa tunaelekea kule.
Alinusura ile.
Yeah. Lakini nakuwa naona mimi si mshauri kocha wala mimi sipendi kuwa kocha. Nakuwa nasema na moyo wangu basi.
Bana leo hii kidogo hii.
Tumefungwa na lala pole pole. Asubuhi naipenda Yanga kama kawaida. Tumedraw na lala pole pole. Lakini tukishinda
Aya. Mtu unajua.
mtaa mzima natoka mbio mpaka nyumbani. Mpaka kuna sehemu moja ya kahawa pale nachangilia, alafu narudi zangu nyumbani. Basi
Nilipata nafasi ya kuongea na Saido Ntibazonkiza. Alikutaja. Sikuonyesha wasiwasi kwake. Alitaja brother, alitaja kabisa. Mfalme, yani huko akiwa yuko na hamasa, yani ni mtu ambaye anaonekana mnafahamiana, na kwa sababu najua Saido Ntibazonkiza alipita kidogo Yanga, au alikutaja kwa maana ya kazi yako sanaa.
tumeonana siku moja.
Nilikwenda kufanya show Burundi, naye alialikwa. Sasa bado alikuwa yuko Yanga pale. Kwa hiyo tulipofika na Burundi ilikuwa show ni kubwa, watu wengi. Nikaambiwa bwana Ntibazonkiza yupo, nikasema no. Ntibazonkiza njoo juu ya stage. Njoo, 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 njoo. Lazima tuonane, mimi naenda siku tuonana tukakumbatiana. Kwa hiyo appreciation labda ni hiyo. Kwa kizungu nako hiki tunakipenda.
Ndio. Kwa hiyo kumbe bana mlipokutana Burundi na mimi yeye imebaki kwenye akili yake.
Nadhani amefurahi.
Sababu nilimuuliza wasanii wa Tanzania akataja wewe, akataja I think Diamond, I think au Alikiba. Lakini kwa kweli kwa kama anatabasamu hivi.
Kwa sababu tulionana na wa Burundi wanapenda taarabu bala.
Kwa kweli mzee una bahari yako unaogelea eh?
Yaani mimi nikienda kule na enjoy, yani naweza nikatembea kwa mguu ile kama nyumbani Zanzibar yani. Basi huko alafu hawasumbuagi. Hawasumbuagi ile kwamba wewe hawashangilia, hawashangilii, hawasumbui sana.
Ukiwa maarufu hawakusumbui.
Wanatamani tuwe na oh mama kakuita huyu kakuita huyu.
Basi nilikuwa nasema nikikutana na mzee siku moja tu ni lazima niongee naye mambo yote, lakini nimuulize yeye na Ntiba. Sasa mimi nikaa nimehisi labda wewe ulikuwa ni sehemu ya kumleta Yanga katika zile bwana kiongozi, mtizame kijana huyo.
Hapana, mimi kwanza nilipokuwa Yanga kipindi kile mjumbe, nilichokuwa nakitazama sana ni kwamba nilikuwa nafikiria haya maendeleo ya hii yanafanya sasa hivi na kina Hersi. Nilikuwa nataka iwe Yanga namna hii.
Kwa viwanja jengwe timu kabisa.
Kwa sababu hata tulikuwa na Yusuf Manji nilikuwa tunazungumza hivyo. Sasa mimi ni kitu naambia tunafanyaje hii, tunaondokana na hii hapa hii, kwa sababu tunakutegemea peke yako. Kwa nini tusiwe na kitu ambacho ya hiyo ndio mifumo tutajitahidi tupeleke, wakati tukatengeneza mara nani mzee mmoja akatengeneza ramani ya uwanja pale, mara sijui tufanye hivi, tukafuatilia fuatilia, bado tukaja tukakwama kwenye uwanja, kuna watu hawataki kuhama, wafanye hivi. Basi tutafuteni uwanja sehemu nyingine, kwani tatizo nini? Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda focus sana, nilikuwa nataka Yanga ya namna hii. Kwa hiyo ndio maana hata mimi sijaenda kugombea wala nini, kwa sababu naona vitu ninavyovitaka vinafanywa na watu wengine. Kwa hiyo mimi nataka niwe shabiki na kwa mshabiki na ni mwanachama wa Yanga. Yeah.
Sio kama Saido Ntibazonkiza kidogo ulitoa maoni, jamani usio mbaya.
Ntibazonkiza wakati anakuwepo pale, hata anaingia ni siku ya kwanza tu, kwa sababu mimi hata kwenye timu ya taifa sikuangalia mechi, lakini alivyocheza mechi yake ya kwanza tu nikasema ni mchezaji huyu jamaa.
Akina jezi ya Yanga.
Ni mkubwa, lakini ni mchezaji kwanza mkorofi, ana harassing. Unajua mimi napenda mchezaji ana harassing.
Kama ambavyo ulikuwa ukicheza wewe.
Anapenda kunyang'anya. Ukinyang'anywa mpira lazima utafute. Muangalie Morrison. Atafanya mambo mwenzake tu, akinyang'anywa anautafuta. Sasa ule ndio uchezaji mpira. Na ndio wa kisasa. Ndio mpira wa kisasa. Wewe umeona Japani jana?
Usinikumbushe kidonda.
Mimi naangalia mechi zote unajua Zote, yani napita nafungua.
Za kombe la dunia.
Maana yake DStv anafungua. Kwa hiyo nafungua hii nikienda dakika 5 na kwenda hii. Maana yake ilikuwa Ujerumani tena wananipa pressure, akasema hawa wajinga hawa. Yaani nilikushtukia jana mimi niko Japani tu bure bure.
Mimi nakupenda.
Mimi ni Brazil.
Anafahamu na kisiwani wengi wa Brazil.
Lakini nikashtukia. Nikashtukia sababu tunapenda mpira. Tunapenda sana ball ile skills. Yaani tunapenda sana. Yeah, tunapenda sana ile ball imepigwa tobo, ufanye imepigwa kanzu. Yaani raha sana.
Kwa hiyo ulivyomtazama Saido na Japan ulivyotazama kwa ona hari mpira wa leo una hari.
Nilipoona Japan. Yeah, ndio maana siku ya kwanza tusaidiwa nilivyoona tu ile passing yake, mbio anavyonyang'anya. Akasema huyu mtu. Huyu mtu bana kesi. Si ndio kaja kupiga bao mechi ya kwanza ile. Mpira wa adhabu ule.
Adhabu chuma.
Che! Nimekwambia nini? Haya, na kweli yule jamaa wakati wa ujana wake nikaangalia zile highlight zake.
Kwa ni mtu kweli?
Nikasema tena tungempata muda huu huyu.
Tungeenjoy.
Yaani tungekula bahati. Lakini sasa mpira umri ukienda tena unakuwa na wewe.
Sasa ameondoka sasa, ukitizama Geita wananufaika naye na kuna maneno yanazungumzwa, anaweza kaenda Simba.
Yaani wakimchukua Simba yule, wana na yule jamaa yule Firi si yule.
Chama.
Manake Chama mimi namtazama katika bahari nyingine. Sawa.
Kuna maana gani?
Chama ni mchezaji wa balaa sana. Chama, mimi sizungumzii Yanga, cheza natazama mpira. Hata udagaji.
Chama?
Mtu. Yaani katika mchezaji ambaye natamani aje Yanga ni Chama.
Chama mchezaji wa kipekee sana eh?
Yaani tatizo ile pale anaweza nyinyi mko moto yakakutulizeni nyote. Mkatulia. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Nyonzima.
Haruna.
Ndio alikuwa na tabia hiyo. Nyinyi mnafoka moto, yeye anawatuliza. Sasa hivi kidogo Fei, lakini Fei akipanda moto wenziwe na yeye anapanda.
Anajisahau.
Anajisahau, anashuka moto unapanda wote. Kidogo nani Bangala kidogo anatuliza moto, lakini sasa kwa nafasi anayocheza ule moto hauhitaji baba yule Chama. Wewe unaweza kwa sababu ukaona bwana atapiga shuti, kumbe anapiga pasi mtu apenye. Tena accurate kabisa.
Au Chama
Maana akafanya anapiga tena, anatazama kabisa kule, anaipiga alafu kumbe akapiga tap, mtu akapita.
mara kafinya.
Unafikiri ni hatari ndogo?
Kwa hiyo ikatokea siku Chama Fei Mayele, chama la Yanga hilo.
Chama Fei Mayele hiyo ndo timu ime, yani Simba wajitoe kwenye ligi.
Simba.
Na Azam wakae pembeni kwanza wapumzike, maana watakuja kuadhirika. Na ndo anawastiri sasa hivi Simba. Hawe. Yaani kama mwanamke aliyeolewa hana uzazi, anastiriwa tu na mume.
Kwa hiyo Simba ina uzazi inastiriwa tu na mume.
Haina uzazi, haina.
Kwa hiyo Simba inastiriwa na Chama tu.
Hamna kitu.
Firus umemtaja kidogo goli 8.
Ndio maana nimekwambia Firi anakwenda vizuri. Shida ni kwamba lazima kuwe na mtu. Sasa Yanga hata atoke nani? Nani yoyote watakukongota tu. Yeah, lakini kuna wachezaji
Kwa hiyo Yanga mafundi wako wengi mno.
kama Azam wana mmoja yule Junior nani Skipres juu.
Junior acheza ubavu mmoja. Kuna Ndala mmoja Malapa ipo katikati pale.
Kama Yanga wanataka kuumiza watu, wabomoe kule Azam, wabomoe Simba.
Kwa Simba toe Chama.
Chama na yule tu.
Azam.
Alafu sisi klabu bingwa tusisajili tena.
So Inonga huyo mumtaki kumbe.
Inonga ni nani na wewe?
Si maneno yanazungumzwa mfalme.
Inonga anafanya
Si nazungumza Januari anakwenda kuungana na wenzie wa DR, na DR wenzie.
anaungana
Yaani pale nyuma Bangala Inonga. Au maneno tu magazeti haya.
sijui, lakini si baya Inonga. Lakini mimi nimeangalia kwenye mbele kule, huko nyuma tunataka jitu lipate jitu lina roho mbaya.
Kule mbele na
Inonga bado anang'ang'ang'a. Mimi uchezaji wake Sleki siupendi ule wa jukwaa ule.
soft sana.
Hamna, tunataka jitu la jitu kama Busu. Unamkumbuka Busu wa Yanga?
Fahamu mno.
Kama lile.
Kwa mtu mmoja miraba minne mwangalia hewani yule raia wa gawa rai.
Aka. Sio huyu anacheza nani mbwembwe nyingi.
Hiyo.
Kama ni wanataka showing off ya hivyo sawa, sio mbaya.
Lakini pale mbele aje Kipre Junior, Clatous Chota Chama, alafu Feisali, Aziz Ki, Mayele.
Mimi siwaingi, sitaki kuwaingilia.
Sasa Chama, Feisali, Aziz Ki wanachezaje hawa wote?
Inakuwa inaitwa ukitoa chuma kinaingia, ukitoa kitu kinaingia kitu.
Sasa nani atakuwa anakaa nje?
Yoyote anasana kwa sababu inategemea na mechi. Leo mechi hii anaanza Chama, hii kaanza. Maana unajua timu yako inakuwa iko hivyo. Kama kocha unatakiwa una wachezaji machaguo hata manne, kwa sababu kuna mechi nyingine zile za viwanja teleza na viwanja vingine viwanja ngumu kwenda. Unatakiwa huyu hapa, huyu anaweza ngumu kumeza, huyu ananifaa.
Vile teleza kachama.
Chama viwanja kumeza anacheza, viwanja teleza anacheza.
Anacheza.
Sasa kuna wachezaji wetu wengine viwanja kumeza hawaviwezi.
Mungu aepushe mbali hiyo dhambi ya Chama, Aziz Ki, Feisali, Kipre Cheche.
Shehe wataingia peponi Yanga hiyo.
Hiyo tunaomba hiyo dhambi isitokee. Kuna timu zitakuja uwanjani shehe.
Kipre Chama. Yaani kama Yanga wanataka mchezaji sasa wabomoe humo tu. Sisi club hii ni shirikisho.
Simba ataandamana ama nako Simba ataandamana.
Hii shirikisho. Sisi tunachukua kombe.
Chama, Kipre Junior.
Wanatosha wale.
Inonga show nyingi.
Mpira hauji huku kama Barcelona anakuwa. Mpira hauji beki
Kwa hiyo Jigijara atakuwa afanya kazi gani? Mtakuwa mnampa mshahara kweli?
atakuwa anakuja ndio anakuja kwa sawa tu kama vile anatakuwa kama nani yule nani Puyol.
Kama huyo.
Imekuja. Anakuwa mtu alokaa pale hodari. Kaeka viduka anarudishia huko. Hauji huku mpira unakuwa.
Kwa mara ya kwanza mzee Yusufu kanichambulia boli sana leo. Kaniambia kabisa kwa hii Yanga ya Nabi ilivyo pale mbele, achana mambo nyuma huku. Awepo mtoto wa nyumbani Feisal Salum Feitoto, alafu juu yake ana Chama, mbavu moja ana Aziz Ki, huku ana Morrison, alafu pale kwenye magoli yuko Feisal. Zambi mimi naomba isitokee kwenye mpira.
Mtaja Kipre.
Kipre toba toba toba.
Junior.
Anaingia chuma kinatoka chuma.
Sasa tena. Unaona ukitoa homa unaingiza corona.
Tuisila baka.
Mimi sitaki kuongea.
Basi basi basi. Mimi naomba tumalize hapa, tumalize hapa. Naomba unionyeshe kidogo mzee, nikuache leo ni Aljuma ukawai nyumbani kidogo jioni. Unionyeshe kidogo ladha kidogo wimbo wa Yanga. Kidogo nipate ladha. Asante. Microphone test, microphone test. Yanga yako bwana, isitaki kiingilio.
Daima mbele nyuma mwiko, daima mbele nyuma mwiko. Daima mbele nyuma mwiko, daima mbele nyuma mwiko.